Kabisa.
Unaona hata Andre Onana, kipa bora wa Manchester United, ametoka kucheza finali ya UEFA Cup Champions League, anafunga goli za kitoto mpaka Manchester, akimwona uongozi wake anamwambia ufai.
Ana struggle. Kabisa. Unambaka mpaka kaesa.
Kila mechi unampa game. Unaona zuri? Ili apate confidence, apate chemistry, muunganiko, awazoee, aijue falsafa ya mpira wa Uingereza walivyo na pressure kubwa. Ndio the same to here Tanzania. Mpira wa Simba ni mpira wenye pressure. Mashabiki wa Simba wanahitaji matokeo tu, hawahitaji kufungwa. Unaelewa? Unacheza kwenye overcrowd kubwa kama ile ya Simba na Yanga, Benjamin Mkapa ina watu 60,000.
Benjamin Mkapa.
Pressure yake ikoje? Labda credit aizoee. Ndio maana umeona alikosea Ndola hapa, akaja akapewa tena game ili apate hiyo muunganiko, apate confidence, apate kujiamini. Usipomwamini utamfanya lini awe bora? Lazima uendelee kumpa game ili aendelee kuona okay, naaminiwa, nakosea, naaminiwa. Nafanyaje niendelee kuwa bora? Nirekebishe hapa palipoharibika, niendelee kuwa bora zaidi, ili niwape watu ambacho wanakihitaji. Kwa hiyo quality ya Ayubu itakuja kutulipa baadaye na watu wote watamwimba Ayubu Lekani mitaa yote Dar es Salaam.
Bwana, huyu ni Daktari Mohamed Hamisi ambaye Instagram nimekuambia unampata kama official Mohamed, ambaye huyu bwana ndio katika mashabiki wachache wa mpira Tanzania na blue tick. Lakini huyu bwana nimepata kuzungumza naye wakati mwingine pembeni, ana ndoto kubwa sana kwenye kiwanda cha mchezo wa mpira hususan klabu yake ya Simba anayoipenda. Lakini hii ni Lokoma Radio Online, lakini hii ni Lokoma TV pia. Nimepewa dakika chache sana na kuuliza swali moja la mwisho, alafu wewe utaongea kwako, tutaondoka hapa.
Uliza.
Kwa taarifa natembea nimeiona kwa Jemedari Saidi.
Yes.
Bili Kazumari, Voice of Voiceless, inazungumza kwamba uongozi wa National Al sijui wamefanya nini, lakini wameweza kuna tetesi kwamba wachezaji wao nyota wamebaki hii wiki ya kuelekea timu za mechi za kalenda ya FIFA.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na kwa Jemedari ile taarifa ukienda nayo mbali kama anaona National Al wameanza kujiandaa vizuri sana kuja Dar es Salaam tarehe 20 ikiwa fiti sana. Lakini Simba pia na wachezaji wa mataifa mbalimbali ambao na wenyewe kalenda ya FIFA ndio hiyo inakuja. Hatujui kama Simba wataona kuna umuhimu wa kuzungumza na mashirikisho kuwapata wachezaji wao kwa muda huu mdogo sana uliobakia. Unaona National kubaki na wachezaji wao kuja tarehe 20 na Simba mpaka sasa hatujui kama nyinyi mmefanya nini. Unaionaje hiyo? Yani Simba itakiwa ipite na hiyo na au ibaki tu kama ilivyo, yani waende timu za taifa wakirudi kitawaka vile vile.
Mimi nimeiona hiyo taarifa ya kweli, hasa Percy Tau pia kazuiliwa kwenda South Africa.
Kwanza ni kweli bwana?
Yes, kwa ajili ya kubaki nchini Misri kujiandaa na African Football League dhidi ya Simba hapa Benjamin Mkapa, na wachezaji wengine ambao walikuwa wameitwa wa national team ya hiyo RR wamezuiliwa kwenda kwa ajili ya kubaki kujiandaa na yeah, sisi iko hivi.
Sasa uongozi wa Simba nyinyi mnaona lipi? Watabaki au fresh tu waende timu za taifa?
Unajua kitaalamu, ukizungumza kitaalamu, mchezaji anatakiwa akae siku tatu, siku mbili mpaka siku tatu timu moja mpaka kucheza mechi ya kwanza mpaka mechi nyingine, almost masaa 70 mwili unakuwa umeshakuwa recovered.
Kwenye timu ya taifa au okay, sawa. Na mbili. Umerecover kwa mchezo mwingine.
Yes, na imesha generate energy ya kutosha kwa ajili ya mchezo unaofuata. Mimi hata ukizungumzia kwa mfano tarehe 10 Simba ingetakiwa kuwa na mechi tarehe 14.
Ndio. Sawa.
Yes, tungepaswa tucheze mechi tarehe 14, tusubiri tarehe 20 tena game nyingine.
Okay.
Ni kimpira mind, kwa maana kimwili, kiakili iko sawa kabisa kwenye ratiba za kimpira au kiprofessional kwenye masuala zima ya kimpira, unaelewa?
Vizuri.
Kwa kama utaenda national team ambayo itakufanya utawahi tarehe 20 kuja kucheza na wenzio, waende. Mimi sioni kwamba kuna sababu ya kuwazuia, sababu ni moja ya kumtengeneza mchezaji katika mazingira ya ushindani. Mwili haupoi, mwili unaendelea kuwepo katika lile gari limeshaanza kuwaka sasa. Yes, unapozungumzia mbinu, mindset ya mchezaji akina kwa haiko dormant, lakini pia body fitness yake, utimamu wa mwili kwa hatari, kuwa tayari kwa ajili ya mchezo kila wakati, unakuwa uko active kuliko hapa anapokaa kusubiri mazoezi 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 afu mechi ngumu. Sio nzuri?
Ndio.
Yaani mazoezi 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 afu mechi ngumu.
Ngumu.
Binafsi kwa ruhusu ni vizuri zaidi, isipokuwa waende kwa tahadhari wasije kupata majeraha tu kwa sababu tunawategemea.
Ndio.
Lakini kuona mchezo wa mashindano katikati, mimi waende, ni mojawapo itakaowajenga kuelekea mchezo huu mkubwa, kwa sababu unapokuwa na professional player haihitajiki ukae nao wiki mbili au tatu tu waelekeze jinsi ya kuwashinda watu.
Okay.
Ndio maana timu ya taifa watu wakae mkambi muda mrefu, wanakutana siku mbili siku tatu wanaenda kupambana, kwa sababu watu wote ni professional player, unaelewa?
Okay. Ndio. Ndio.
Ni swala la kujuana, mwalimu, mbinu zangu ni hizi hapa, game hapo chini hii hapa, tunaendelea vipi, tunaendelea kwa staili hiyo, basi tutapata matokeo. Kwa hiyo kama Simba wachezaji wake watakwenda hasa wa Kongo, labda wakacheza tarehe 15 maybe au 13, 17 au hapa 18, Wanacheza game vizuri tu.
Okay. Okay.
Hiyo kwa sababu utakuwa kuna kitu kigeni kule, kuna watu wakutana nao kwenye kashikashi, huenda tawasaidia kwenye kupambana dhidi ya R.
Sasa
Unanielewa?
hapo nimekupata sana daktari.
Yeah.
Bwana, wanasema muda sio rafiki wa mwanadamu. Usipokuwa makini utakukosesha mavumba. Amenyai kwa mdomo siku zote haishi kutema. Asante Mungu Baba kwa hii sauti leo mimi nasema. Maisha ni kama kioo, kichekea na nyua anacheka, na hii mipaka bila uhuru Afrika ni utumwa wa kifikra. Chagua ufe Kijerumani uanguke na tai shingoni, au yule mangi anaishi na njaa wakati anazo hela mfukoni. Kwa maana haya kwamba ni ile siku ya kwanza ya kwata kuelekea tarehe 20 ya mwezi wa 10 2023 ni mnyama Simba. Narudia tena, ni mnyama Simba. Narudia tena, ni mnyama Simba dhidi ya National Ahly, mabingwa watetezi wa Champions League Africa, lakini pia ndio klabu nambari 1 barani Afrika. Ni mchezo wa ufunguzi utapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa maeneo ya Temeke baada ya ukarabati mkubwa sana. Na hii ni sehemu ya kuelekea mchezo huo. Lokoma Radio Online pamoja na Lokoma TV tumeamua kuichukua hii kama ajenda ya kitaifa. Klabu ya Simba watakuwa na mchezo mkubwa, na leo kwenye ufunguzi tumekuwa na Daktari Mohamed Hamis ambaye Instagram unampata kama official Mohamed, ambaye huyu ana blue tick, lakini pia kule thread unampata kama official Mohamed TZ. Huyu ni shabiki wa klabu ya Simba, lakini pia ni shabiki wa Manchester United. Na mimi ni Isike Freddy, unanipata Instagram kama Isike Freddy, Thread unanipata kama Isike underscore Freddy, na Lokoma TV Instagram unanipata kama Lokoma TV underscore. Hadi wakati mwingine, naweza kusema kwamba kwanza daktari, shukrani sana, shukrani mno bwana, shukrani sana, umeifungua hii jambo kubwa, umenipa ushirikiano, hujanisumbua, na hii ni maana kwamba
Nashukuru sana. Instagram napatikana kwa official Mohamed underscore TZ.
official Mohamed underscore TZ Instagram ina blue tick.
Mohamed underscore TZ. Instagram na yes, na
Yani mtu akiona zimekuja dokta nyingi angalia blue tick.
official Mohamed underscore
Kwa hiyo na lakini pia wewe unatoka tawi
tawi la Simba VIP.
ambalo linapatikana wapi?
Instagram Kariakoo, Instagram Simba VIP, tupo Kariakoo, mtaa wa Lindi na Sikukuu.
Au sio? Nitaomba siku moja nije.
Mimi ni msemaji wa Simba VIP, ndio msemaji wa tawi hilo.
Bwana.
Maana ukizungumzia Africa Football League, si VIP tunakuwa tuko pale juu. Tangaza tiketi tunamua zote tunajaza hizi tiketi.
Jeze pale. Na siri labda nikuibie tu msikilizaji na mtazamaji wa Lokoma Radio Online, huyu ndo shabiki pekee aliyefanyiwa mahojiano maalum kabisa na vyombo vya habari vya kimataifa, channel ya FIFA, channel ya CAF. Kwenye mahojiano hayo kimezungumzwa Kiingereza tu. Daktari Mohamed alitoa vile anavyoiona Super League inavyokuja barani Afrika. Sitaki aseme chochote, muda wangu nimeambiwa umekwisha sana. Kwa hiyo kwangu mimi nasema asante sana kwa wewe ulifuatilia, endelea kubaki na sisi. Kwa maoni andika chini hapo kwenye comment, alafu mimi nitajibu kama ilivyo. Wanasema hivi, ikianza lazima mpaka iishe. Hadi wakati mwingine lazima gunzi.
Save tatu pia za hatari. Moja ni ile mpira ulirudi ambao Shemarunda akapiga wa kichwa ukagonga mwamba akaondoa, zaidi ya save tatu za wazi. Ayubu Leklade huyo. Ayubu saizi huwezi kumhukumu kwa sababu ya kufunga goli dogo. Ali Salim hajafungwa. Sikafungwa juzi goli, mbona hatujaongea?
Kafunga. Sasa si hizo profile unazungumza mwanzo.
Yeah.
Wewe umesema kwa profile ya Miquissone tutachelewa kumhukumu, hatuwezi kumhukumu Chilunda, tunaweza kumhukumu Miquissone.
Watu wazungumza, yeah. Ehe. Lakini twende. Okay. Twende. Twende mechi ya Mbeya City.
Kwa hiyo Ayubu Lakred ni rahisi sisi kumuona kuliko kumuona Alisalo. Alisalo mna miaka 21.
Yes.
Anakuwa na vitu vingi vya kukua, vya grow up.
Sasa magolikipa wote.
Lakini Ayubu Lakred kaja ni product imekamilika.
Yes. Sasa magolikipa wote, afu Ayubu Lakred kumbuka ni binadamu, sio malaika.
Yes, sure.
Kila mchezaji duniani mkubwa anafanya makosa madogo madogo. Ndio maana unaona hata Lionel Messi kuna wakati anakosea, timu inaadhibiwa. Ndio maana unaona hata Andre Onana, kipa bora wa Manchester United, ametoka kucheza finali ya UEFA Cup Champions League, anafunga goli za kitoto mpaka bado akimwona uongozi wake anamwambia ufai.
Kabisa. Ana struggle. Kabisa. Wana backup.
Kila mechi unampa game. Unaona nzuri?
Mpaka Kaisa.
Ili apate confidence, apate chemistry, muunganiko, awazoee, aijue falsafa ya mpira wa Uingereza alivyo na pressure kubwa. Ndio the same to here Tanzania. Mpira wa Simba ni mpira wenye pressure. Mashabiki wa Simba wanahitaji matokeo tu, hawahitaji kufungwa. Unaelewa? Unacheza kwenye overcrowd kubwa kama ile ya Simba na Yanga, Benjamin Mkapa ina watu 60,000.
Benjamin Mkapa.
Pressure yake ikoje? Nataka labda credit aizoee. Ndio maana umeona alikosea Ndola hapa, akaja akapewa tena game ili apate hiyo muunganiko, apate confidence, apate kujiamini.
Amini utamfanya lini awe bora? Lazima uendelee kumpa game ili aendelee kuona okay, naaminiwa, nakosea, naaminiwa. Nafanyaje niendelee kuwa bora? Nirekebishe hapa palipoharibika, niendelee kuwa bora zaidi ili niwape watu ambacho wanakihitaji. Kwa hiyo quality ya Ayubu itakuja kutulipa baadaye na watu wote watamwimba Ayubu Lekani mitaa yote Dar es Salaam.
Bwana, huyu ni Daktari Mohamed Hamisi ambaye Instagram nimekuambia unampata kama official Mohamed, ambaye huyu bwana ndio katika mashabiki wachache wa mpira Tanzania na blue tick. Lakini huyu bwana nimepata kuzungumza naye wakati mwingine pembeni, ana ndoto kubwa sana kwenye kiwanda cha mchezo wa mpira hususani klabu yake ya Simba anayoipenda. Lakini hii ni Lokoma Radio Online, lakini hii ni Lokoma TV pia. Nimepewa dakika chache sana na kuuliza swali moja la mwisho, alafu wewe utaongea kwako, tutaondoka hapa.
Uliza.
Kuna taarifa natembea nimeiona kwa Jemedari Saidi.
Yes.
Bili Kazumari, Voice of Voiceless, inazungumza kwamba uongozi wa National Al sijui wamefanya nini, lakini wameweza kuna tetesi kwamba wachezaji wao nyota wamebaki hii wiki ya kuelekea timu za mechi za kalenda ya FIFA.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na kwa Jemedari ile taarifa ukienda nayo mbali kama anaona National Al wameanza kujiandaa vizuri sana kuja Dar es Salaam tarehe 20 ikiwa fiti sana. Lakini Simba pia na wachezaji wa mataifa mbalimbali ambao na wenyewe kalenda FIFA ndio hiyo inakuja. Hatujui kama Simba wataona kuna umuhimu wa kuzungumza na mashirikisho kuwapata wachezaji wao kwa muda huu mdogo sana uliobakia. Unaona National kubaki na wachezaji wao kuja tarehe 20 na Simba mpaka sasa hatujui kama nyinyi mmefanya nini. Unaionaje hiyo? Yani Simba itakiwa ipite na hiyo na au ibaki tu kama ilivyo, yani waende timu za taifa wakirudi kitawaka vile vile.
Mimi nimeiona hiyo taarifa ni ya kweli, hasa Percy Tau pia kazuiliwa kwenda South Africa.
Kwanza ni kweli bwana?
Yes, kwa ajili ya kubaki nchini Misri kujiandaa na African Football League dhidi ya Simba hapa Benjamin Mkapa, na wachezaji wengine ambao walikuwa wameitwa wa national team ya hiyo RR wamezuiliwa kwenda kwa ajili ya kubaki kujiandaa na yeah.
Sasa uongozi wa Simba nyinyi mnaona lipi?
Sisi iko hivi.
Watabaki au fresh tu waende timu za taifa?
Nikuulize, unajua kitaalamu, kuzungumza kitaalamu, mchezaji anatakiwa akae siku tatu, siku mbili mpaka siku tatu kwa timu moja mpaka kucheza mechi ya kwanza mpaka mechi nyingine, almost masaa 70, mwili unakuwa umeshakuwa recovered, yes, na imesha generate energy ya kutosha kwa ajili ya mchezo unaofuata.
Kwenye timu ya taifa au okay, sawa. Na mbili umerecover kwa mchezo mwingine.
Mimi hata ukizungumzia kwa mfano tarehe 10 Simba ingetakiwa kuwa na mechi tarehe 14.
Ndio. Sawa.
Yes, tungepaswa tucheze mechi tarehe 14, tusubiri tarehe 20 tena game nyingine.
Okay.
Ni kimpira mind, kwa maana kimwili, kiakili iko sawa kabisa kwenye ratiba za kimpira au kiprofessional kwenye masuala zima ya kimpira, unaelewa?
Vizuri.
Kwa kama utaenda national team ambayo itakufanya utawahi tarehe 20 kuja kucheza na wenzio, waende. Mimi sioni kwamba kuna sababu ya kuwazuia, sababu ni moja ya kumtengeneza mchezaji katika mazingira ya ushindani. Mwili haupoi, mwili unaendelea kuwepo katika lile gari limeshaanza kuwaka sasa. Yes, unapozungumzia mbinu, mindset ya mchezaji, akili kwa haiko dormant, lakini pia body fitness yake, utimamu wa mwili kwa hatari, kuwa tayari kwa ajili ya mchezo kila wakati, unakuwa uko active kuliko hapa anapokaa kusubiri mazoezi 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 mazoezi, afu mechi ngumu. Sio nzuri?
Ndio.
Yaani mazoezi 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 afu mechi ngumu.
Ngumu.
Binafsi kwa ruhusu ni vizuri zaidi, isipokuwa waende kwa tahadhari wasije kupata majeraha tu, kwa sababu tunawategemea.
Ndio.
Lakini kuona mchezo wa mashindano katikati, mimi waende ni mojawapo itakaowajenga kuelekea mchezo huu mkubwa, kwa sababu unapokuwa na professional player haihitajiki ukae nao wiki mbili au tatu tu waelekeze jinsi ya kuwashinda watu.
Okay.
Ndio maana timu ya taifa watu wakae mkambi muda mrefu, wanakutana siku mbili siku tatu, wanaenda kupambana, kwa sababu watu wote ni professional player, unanielewa?
Okay. Ndio. Ndio.
Ni swala la kujuana, mwalimu, mbinu zangu ni hizi hapa, game hapo chini hii hapa, tunaendelea vipi, tunaendelea kwa staili kwa staili, basi tutapata matokeo. Kwa hiyo kama Simba wachezaji wake watakwenda hasa wa Kongo, labda wakacheza tarehe 15 maybe au 13, 17 au hapa 18, 20 wanacheza game vizuri tu.
Okay. Okay.
Hiyo kwa sababu utakuwa kuna kitu kigeni kule, kuna watu wakutana nao kwenye kashikashi, huenda tawasaidia kwenye kupambana dhidi ya R.
Sasa
Unanielewa?
hapo nimekupata sana daktari.
Yeah.
Bwana, wanasema muda sio rafiki wa mwanadamu, usipokuwa makini utakukosesha mavumba. Amenyai kwa mdomo siku zote haishi kutema. Asante Mungu Baba kwa hii sauti leo mimi nasema. Maisha ni kama kioo, kichekea na wenyewe anacheka, na hii mipaka bila uhuru Afrika ni utumwa wa kifikra. Chagua ufe Kijerumani uanguke na tai shingoni, au yule mangi anaishi na njaa wakati anazo hela mfukoni. Kwa maana haya kwamba ni ile siku ya kwanza ya kwata kuelekea tarehe 20 ya mwezi wa 10 2023 ni mnyama Simba Narudia tena, ni mnyama Simba. Narudia tena, ni mnyama Simba dhidi ya National Ahly, mabingwa watetezi wa Champions League Africa, lakini pia ndio klabu nambari 1 barani Afrika. Ni mchezo wa ufunguzi utapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa maeneo ya Temeke baada ya ukarabati mkubwa sana, na hii ni sehemu ya kuelekea mchezo huo. Lokoma Radio Online pamoja na Lokoma TV tumeamua kuichukua hii kama ajenda ya kitaifa. Klabu ya Simba watakuwa na mchezo mkubwa, na leo kwenye ufunguzi tumekuwa na Daktari Mohamed Hamis ambaye Instagram unampata kama official Mohamed, ambaye huyu ana blue tick, lakini pia kule thread unampata kama official Mohamed TZ. Huyu ni shabiki wa klabu ya Simba, lakini pia ni shabiki wa Manchester United. Na mimi ni Isike Freddy, unanipata Instagram kama Isike Freddy, Thread unanipata kama Isike underscore Freddy, na Lokoma TV Instagram unanipata kama Lokoma TV underscore. Hadi wakati mwingine, naweza kusema kwamba kwanza daktari, shukrani sana, shukrani mno bwana, shukrani sana, umeifungua hii jambo kubwa, umenipa ushirikiano, hujanisumbua, na hii ni maana kwamba
Nashukuru sana. Instagram napatikana kwa official Mohamed underscore TZ.
official Mohamed underscore TZ Instagram ina blue tick.
Mohamed underscore TZ. Instagram na yes, na
Yani mtu akiona zimekuja dokta nyingi, angalia blue tick.
official Mohamed underscore
Kwa hiyo na lakini pia wewe unatoka tawi
tawi la Simba VIP.
ambalo linapatikana wapi?
Instagram Kariakoo, Instagram Simba VIP, tupo Kariakoo, mtaa wa Lindi na Sikukuu.
Au sio? Nitaomba siku moja nije.
Mimi ni msemaji wa Simba VIP, ndio msemaji wa tawi hilo.
Bwana.
Ina maana tukizungumzia Africa Football League, si VIP tunakuwa tuko pale juu. Tangaza tiketi tunanunua zote, tunajaza hizo tiketi.
Jaza pale. Na siri labda nikuibie tu msikilizaji na mtazamaji wa Lokoma Radio Online, huyu ndo shabiki pekee aliyefanyiwa mahojiano maalum kabisa na vyombo vya habari vya kimataifa, chaneli ya FIFA, chaneli ya CAF. Kwenye mahojiano hayo kimezungumzwa Kiingereza tu. Daktari Mohamed alitoa vile anavyoiona Super League inavyokuja barani Afrika. Sitaki aseme chochote, muda wangu nimeambiwa umekwisha sana. Kwa hiyo kwangu mimi nasema asante sana kwa wewe ulifuatilia, endelea kubaki na sisi. Kwa maoni andika chini hapo kwenye comment, alafu mimi nitajibu kama ilivyo. Wanasema hivi, ikianza lazima mpaka ishe. Hadi wakati mwingine, lazima gunzi.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine tupa kule.
Au wengine
Lokoma TV hatuna pambamba.
hatuna babamba.